Ya Zuchu kufanya haya akiwa na mashabiki zake Insta Live wakisubiria kuzindua nyimbo yake mpya hii ya Hani, yeye na marafiki zake, yeye na mashabiki zake. Ukiachana na furaha ya Zuchu ambayo imevuka mipaka kutokana na kusubiri ngoma hii, yeye pamoja na mashabiki zake kwa takriban dakika 6 Insta Live, Zuhura ameweza kutuonyesha vionjo mbalimbali, na mimi nimependa nikusogezee live hiyo, Zuchu akionyesha mauno ambayo huwa yanampagawisha Diamond Platnumz. Je, wewe unaipa maksi ngapi moja ya ngoma hii? Wadau mbalimbali, mashabiki zake wamekuja wakaandika maoni yao, wengine wakisema Zuchu ana kipaji kikubwa sana, wengine wakisema kati ya nyimbo ambazo Zuhura amefanya mbovu ni pamoja na hii hapa, wengine wakienda mbali kabisa na kusema kwamba Zuchu nyimbo hii ni ya kusikiliza yeye na Juma Lokole. Moja ya live yenyewe Zuchu akionyesha udambwi udambwi ni hii hapa. Tuitazame tuje tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Subiri, honey. Yani, I am excited. Naombeni jamani, mbona nyumba yangu ina kiza? Kwa nini tunabania umeme? Wekeni TV please, washani TV. Wekeni YouTube. Washa TV, connect mziki. Unajua tulikuwa tuna session, kwa hiyo tumestopisha session. Tuko tunaisubiria live Honey premiere. Dakika 3. Taran, taran. Eti tuache tutazame na wewe. Okay guys, kila video imefutika. Kim, don't play. Kim, jamani, premiere begins shortly. Premiere begins shortly. Yani, I cannot wait. Sijawahi kuachia video usiku. Dizzim Online family, we see you. I am so excited. Zikifika sekunde 10, jamani, kila mtu ambaye yuko kwenye hii live aingie kwenye simu yake, aingie YouTube. Sawa, aplay kama una internet nyumbani kwako, connect kwenye TV yako, kama una internet kwenye simu yako. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Siwaonyeshi, mwende mkaangalie wenyewe. Mkaangalie, ongeza sauti. Ongeza sauti.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya live hiyo, Zuhura akiwa live. Baada ya live hiyo wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumza, wengine wakisema moja ya ngoma mbovu sana. Je, wewe mwanafamilia wa Wasafi Online unaipa maksi ngapi nyimbo hii ya Zuhura? Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali. Zuchu mwenyewe akaja akasema kwamba family, lakini huyu akaja akaweka emoji za makopakopa, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyimbo gani ya kipumbavu haieleweki kwa kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukiachana na hicho kitu ambacho amekifanya Zuhura, hakika huyu ni happy girl, yani ni msichana ambaye ana furaha. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba siku hizi huyu Kaingiwa na jini la kukaa uchi huyu. Unaambiwa Zuchu siku hizi kaingiwa na jini la kukaa uchi. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sema nimegundua Mondi hajalogwa. Iko namna, eleweni neno namna. Sema amegundua Diamond Platnumz hajalogwa, lakini iko namna, eleweni neno namna. Huyu akaja akamtagi akaweka emoji za kucheka, nimecheka eti nimecheka eti eleweni neno namna. Lakini huyu akaja akasema kwamba hii nyimbo za kusikiliza kina Juma Lokole hizi na watoto wa shule ya msingi. Unaambiwa nyimbo hii ya Zuhura ni ya kusikiliza Juma wa Lokole na watoto wa shule ya msingi. Watu wazima hawawezi kusikiliza nyimbo kama hii, nyimbo ya Zuhura ya Hani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mziki siku hizi umeingiliwa, nyie acheni tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawa ndo wanaofanya wenye vipaji tusionekane, shenzi zao kabisa. Unaambiwa hawa kina Zuhura ndo wanafanya wenye vipaji wasionekane kabisa. Lakini huyu akasema kwamba nyimbo mbovu sana hii, moja ya nyimbo mbovu. Lakini huyu hapa akasema kwako, huyu hapa akasema kwako ndo mbovu, lakini kwetu sisi ni bonge ya nyimbo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata kwako ni mbuzi wewe, hata kwako mbuzi wewe ni mbovu tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba nyimbo gani sasa hii? Lakini huyu akaja akasema kwamba hana jipya huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hatari huyu hana jipya, hana kipaji chochote. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyo kachoka, hajui kuimba. Hii michezo ya watoto wa shule darasa la kwanza na la pili. Unaambiwa Zuhura amechoka, hajui kuimba. Hii michezo ambayo anaifanya hapa ni ya watoto wa darasa la pili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapenzi yanamkondesha Zuchu, amekuwa mifupa tu mitupu, amekuwa mifupa mitupu. Unaambiwa mapenzi yanamtesa mlimbwende huyu Zuhura, amekuwa mifupa mitupu tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba nilikuwa na kukubali sana kwa uandishi mzuri, lakini sasa hivi sikuelewi kabisa, sioni unachoimba kweli. Nandy mkubwa wako. Unakwambia moja ya shabiki ambaye alikuwa anamkubali sana Zuhura kwa uandishi wake na uimbaji wake, lakini kwa sasa haoni kitu ambacho anakifanya. Amekubali Nandy ni dada yake mkubwa. Nandy bana, Zuchu amemkuta Nandy kwenye game, kwa hiyo watu imebidi tu wamrespect Nandy kuwa bana, kwa uandishi, kwa kuimba hakika ni mkubwa kwa Zuhura. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa unaimba uchafu gani huu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba TANESCO ada hawana wivu sana, ila wambea hapo wanasema 7 6 4 3 umeme washakata muda tu. Unaambiwa umeme wameshakata kitambo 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 tu. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele kugusa mara moja tu utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.